Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa matembezi yaliyofanyika Dar es Salaam, mtaalamu wa saratani ya matiti Dr. Manasi Frank amesema utaratibu wa kupima afya ni muhimu, kwani takwimu zinaonyesha ongezeko la tatizo la kansa ya matiti kwa kina mama kwa sasa.
Kwa sababu ukigundua mapema una uwezo wa kutibu ile saratani mpaka ikatibika kwa 100%, na hasa saratani ya matiti ukilinganisha na saratani nyingine. Mwezi huu wa 10 tumeutenga maalum kwa ajili ya kuwakumbusha watu na kuwakumbuka wale ambao tayari walishaathirika na saratani ya matiti. Lakini pia tuseme kwamba takwimu zinaonyesha kwamba ongezeko la saratani ya matiti limekuwa kubwa ukilinganisha na nchi za Ulaya.
Katika mahojiano na ITV, baadhi ya washiriki wa matembezi hayo pamoja na masuala mengine wamepongeza jitihada kubwa zinazofanywa na serikali za kuboresha afya ya mama na mtoto hapa nchini.
Tunapenda hasa kwanza ni kutoa shukurani kwa kufikisha siku hii ya leo. Pili, tunapenda sana kuwapa watu moyo, watu ambao wako kama sisi, kwa sababu wako wengine majumbani wanaugua, hawataki kutoka kwenda hospitali. Kwa kuniona mimi nakuwa ni mfano ambao wa kuigwa.
Mimi nimeamua kutembea leo kama vile kumbukumbu ya mama yangu ambaye alifariki kutokana na tatizo hili la breast cancer. Kwa hiyo nimepata msukumo katika kumkumbuka, nikaona heri leo nitembee ili kuja kushirikiana na wenzangu katika kuangalia tutafanyaje au tutapeanaje mawazo kuhusu kupambana na hili tatizo la kansa ambalo limekuwa ni jingi sana kwa wakati huu.